Kwa mkarabati.
Kwa kabisa.
Hapo ni moto. Have you decided you're vying?
Yes, yes, I am vying Kapseret.
Ford Kenya bado iko Mhesh?
Bado iko.
Ni nani yako Ford Kenya? Kwanza unajipanga ndani ya chama yake ama uko na chama yako?
Chama ni UDA.
Chama ziko na wenyewe.
Wenyewe ni sisi.
All right, ladies and gentlemen, karibu tena kwa Champez Entertainment Open Mic Show. Tuko Eldoret City kama kawaida ndani ya Hotel Comfy, the best hotel, the best place to be in the CBD of Eldoret. Na today tuko na mgeni very special and very important because as we know right now, the political atmosphere of the Republic of Kenya, we are going through some turmoil na some changes. Tunajua ni imekuwa almost the whole week imekuwa wiki ya baba. So today we are going to talk about baba and we are going to talk about politics as well with my guest. So without further ado, let us welcome Mheshimiwa Paul Rop.
Thank you so much.
Karibu bwana.
Asante sana.
Hapa ni Champez.
Asante sana kwa kunikaribisha Champez na Hotel Comfy.
Asante. So normally tunaambiaga watu after nimekuintroduce, you're the best person to introduce yourself.
Yeah.
So ukiambiwa wewe introduce.
Okay, thank you so much. My name's Paul Kiprotich Rop kutoka Kapseret, Lemok sub-location, mzaliwa wa Uasin Gishu na mkaaji wa Uasin Gishu. I think the more tuna interact na Champez, tutajuana zaidi ama mtanijua zaidi.
Awesome.
Na tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Asante sana.
Mwesh, sijui umeanza kuitwa Mwesh.
Kabisa.
Najua hujasema hiyo kitu lakini Paul is vying. Nani ako Ford Kenya?
Kwa iko Ford Kenya. Wetangula yuko.
Yeah, oh.
Yes.
Wetangula ni Ford Kenya.
Ford Kenya. Hata governor wa Bungoma Ford Kenya, Lusaka.
Ah, yeah, right. Anyway, talking about chama na leadership, what do you think about youthful leadership? Juu tukiangalia, hata wewe nikikuangalia vizuri, wewe bado ni youth.
Youth.
So na unaona sasa hivi tunasema for example ODM baba ameenda, of course they are looking forward to have a new leader.
True.
Yeah, so na kuna kwa society yetu sasa hivi even in politics kuna hiyo gap ya the youth na wale jamaa wa kitambo. So I don't know what do you think about hiyo mvutano kati ya the youth?
Mimi sioni mvutano yoyote. Kila kitu ni kujituma. Kwa mfano kwa Biblia, David si alipigana na Goliath. Ni Mungu alimweka hapo na akaweka Goliath hapo akimprepare for the future. So ni the same thing na youth. Hakuna kitu utapewa rahisi. Lazima wewe mwenyewe ujitume na ujipange. Lazima ujitume, ujipange ili uweze kupata huo uongozi. Because uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu.
True.
So lazima kila mwana youth ajipange na make sure ame fight for his right in good ways. So hakuna kwa hii maisha hata mimi na wewe saizi, hata hii Champez ndio uanze, ulianzia mahali.
True, true.
Saizi at least iko somewhere na inaendelea kugrow.
Inaenda.
So one, lazima ujitume na endelea kuomba Mungu wako.
True.
Bure ukibaki ukisema it is our time na ujitumi, itabaki tu kuwa it is our time mpaka wewe mwenyewe ufike hizo age za kupita youthful na maneno inakuwa zingine.
Yeah.
Because as at hii government tuko nayo, tuko na youthful MPs, senators. So si ati tuko vibaya vile. Ni sisi wenyewe tuendelee, tuingie kwa that space na tusiogope. Tujitume kabisa. Kama mimi niko, mimi nimejitolea na 2027 ikifika nominations za chama na make sure nitapata ushindi kulingana na ile mikakati nitazipanga.
Sasa umeruka hapo kwa 2027.
Yes.
So wacha tu tuingie hapo. Nilikuwa nataka tukuje baadaye lakini since umeanza wacha tuingie hapo.
Yes.
I understand unataka kusimama Kapseret. Okay? Kapseret unajua kuna mkarabati.
Ukweli?
Na tunamjua vizuri.
Yes.
Unaona umejipanga kupambana na mkarabati. Kwanza unajipanga ndani ya chama yake ama uko na chama yako?
Chama ni UDA kwangu.
Chama ni UDA.
Hakuna chama ingine.
Kwa hivyo ni mundu kumundu hapo ndani.
Yes, hapo ndani.
So umejipanga aje Mweshi?
Vile nilisema uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu, hiyo ni ya kwanza.
Yeah.
Kujipanga nimejipanga.
Cause unajua chama ziko na wenyewe.
Wenyewe ni sisi.
That's very true.
Mimi nimefanya kazi kwa chama ya UDA. Nilikuwa among wale tulikuwa tunaregister watu kujoin UDA. So UDA ni yetu wote. UDA haina mwenyewe. Mwenyewe ni raia. Ni vile tu sasa rais ndio party leader.
So unasema mkienda fair and square nomination, unachukua hiyo ticket?
Yeah. Nita mapema sana. Yes.
Ni nini hiyo imekusukuma usimame as an MP, Mweshi?
Kitu ya kwanza, siwezi kataa kusema Oscar hajafanya kazi. Amefanya good. Tukiwa shule kulikuwa na good, better and best. Amefanya good. Kwa sababu hakuna ule mtu anaweza sema amefanya better. Mimi niko sure nitakuja kufanya best. Kwa sababu si yeye amefanya kazi, amefikisha mahali fulani. Mimi nitakuja kupitia hiyo kiwango yake. Hiyo ni ya kwanza. As at now manifesto yangu na major kwa three things: education, unemployment na legislation. Ile sisi sote Kenya mzima inajua mbunge wetu hajakuwa akifanya akitu represent kwa parliament, haja legislate.
Actually hiyo pia nilikuwa nataka nikuulize.
Yes.
What do you think is the problem? Why Mheshimiwa Sudi hapendi kusimama kwa bunge for legislation? Unajua yeye anasemanga wacha waongee kizungu mingi huko, mimi nitadeal na watu kwa ground.
So unajua sitaki nimuongelee, lakini kulingana na mimi, yeye alipata chance ya kwenda kufanya maneno yake, cause alituambia mimi ninaenda kufanya ukarabati yangu, nikikuja nakuja na paper bag. So sasa sio makosa yake, makosa ni sisi. So amekuja na paper bag, ndio maana tunaona akifanya maneno anafanya. But hatujui paper bag iko na nini.
Paper bag iko na nini ndani, Mweshi?
Lakini sasa mimi cause inafaa to pass bills yenye inasaidia Kapseret na Kenya mzima kwa ujumla. So kuna bills, kuna hiyo kulegislate, inafaa nikuwe kwa committees kadhaa whereby hata ukiona MP wa Kesses kwa mfano, yeye ni first time MP, but lami ziko Kesses, zimekuwa hata, yes, CPA Ruto, lami zimeshuka Kesses.
Ruto.
Kapseret sasa sisi na ile perception yenye watu wako nayo tumekaribia rais kupitia mkarabati, lakini hatuoni kitu.
Hamuoni kitu. Unacheza mara.
Yes.
Juzi nimeona kuna wakazi wa Kapseret wameandamana, kuna barabara ilikuwa inasumbua watu somewhere.
Yes. Ni kweli.
I don't remember the name.
Megun Ngeria. Yes.
Wakaenda kuandamania Ngeria.
Yes.
Actually we covered that as Champez.
Yeah.
We were the first ones to cover though. Na ikatrend ikaenda. So people were wondering how come watu wa Kesses kwa watu wa Kapseret kwa mkarabati mwenye anaonekana kama best friend ya
Yeah. President.
wanasema kazi haifanyiki.
Sio kupenda kwa watu. Yeye mwenyewe alisema ataenda kufanya ukarabati akuja na paper bag. So hii maneno ingine ni sisi inafaa tuachiwe sasa. Hiyo ni moja yao. Ingine ni maneno ya education. Kwa mfano NGCDF inapata 150 million. Sema section ya education ni around 50 million. Ama hata tukisema 40. Hata tu assume public secondary schools, day schools, wanafunzi ni 2000. Fanya 2000 times 8,000. Tupee kila mwanafunzi 8,000. Hapo hatutakuwa hata tumefika 40 million. Ile inabaki tunapea wale wako boarding na colleges. Tutakuwa tumepunguzia mzazi gharama. Yes.
Cover a very large portion.
Sasa mzazi sasa hiyo anaanza kujipanga maneno ya college, na pia hiyo college tunampunguzia. Yeye kazi yake ni kulipa kama shilingi 1,000, mwanafunzi anaenda shule. So maneno, tuko na maneno mzuri mzuri, maneno ya kazi. Mimi nikiweza barikiwa nipate hiki kiti. Kitu ya kwanza kwa ofisi natafuta watu wawili. Kazi yao watu ni ku collect data ya youths, cause watu wanasuffer ni millennials na Gen Zs.
Yeah, true.
Njoo Gen Alpha wanakuja.
Gen Alpha baadaye.
So the two generations, nikiwa na watu wawili kwa ofisi, kazi ni kucollect data. Nimejua tuseme Kapseret unemployed people wenye wako na wamesoma ni namba fulani. Ni kuanza kuwatafutia within public and private sector. Na kuna wale watataka kutoka nje. Tunajumuika na tunaungana na serikali, tunajua tunasaidiana wapi. Cause hiyo ukiwa mbunge kuna hiyo power. Ndio kuna challenges za kwa hiyo ukiwa mbunge kutafutia watu kazi kunazo challenges, but ni vitu possible zimefanyika. For example, tukienda kama mbunge wa Kiharu, yeye amefanya hizo vitu.
Kama za shule hizo za kulipa 8,000 ama 9,000 zinafanyika. Mbunge wa Keiyo South tukikuja hapa amefanya. I think pia Chesumei na Aldai wamefanya. Ni vitu zinawezekana na ni vitu doable. Vitu yenye mimi ninafanya, sitaki nikuje niandike manifesto karibu 8, 10 na ni vitu haziwezi fanyika. Zangu most ni hizo tatu: education, legislation na employment.
Which are really important to the youth especially.
Yes. Kabisa.
But what if unajua huku ndio serikali iko.
Ni kweli.
Unajua mtu kaa Sudi anaweza argue, niko busy huko juu nasaidia rais.
Hiyo sio kazi yake. Anamsaidia, kumsaidia atamsaidia kwa personal issues. Cause rais anahitaji usaidizi gani?
Hmm?
Rais anahitaji usaidizi gani?
Rais anahitaji watu wake karibu, trustees.
Atamsaidia kwa njia gani? Cause kumsaidia rais ni kukua kwa bunge na kupass hizo bills. Hiyo ndio itakuwa kumsaidia rais kwa sababu rais ndio aweze kufanyia watu kazi, lazima, in fact kazi ya mbunge pia ni ku oversight rais. So yeye atakuwa wapi aki oversight rais kama yuko kwenye bunge? So rais sisi zote tunamsaidia, na wakati wa kusaidia rais ilikuwa ni 2022. Saizi yeye ni rais.
Ilikuwa kwa campaign.
Saizi kwa campaign, ikifika kwa campaign sisi sote tunasaidia rais. Kwa saizi yeye ni rais, ako kwenye ofisi. Yeye ndio ana control kila kitu, yeye ndio anatupanga. So sisi tunamuombea. Kama kuna usaidizi kubwa tunampa ni maombi. Kwa sababu haina haja niseme nasaidia rais hata kwa TV station huonekani.
True. Alikuwa masomo, unajua Sudi amerudi shule.
Masomo hatukatai, wacha asome.
Anyway, mheshimiwa. Kenyan politics is very expensive.
Yeah. True.
Eh? Kwanza kwa campaign, I was talking to another person here, Alex, anataka kwa MCA Langas.
Yeah.
Nikamwambia Kenyan politics. Sasa juzi nilikuwa nasikia Jalango, unajua Jalango?
Yeah, namjua mheshimiwa.
Jalango was saying for a successful campaign ya MP unahitaji not less than asema about 200 million to campaign. So na wewe ndio huyo umejiingiza hapo ndani. Okay? Hatujui wapinzani wako wengine wamejipanga aje, but tunajua mpinzani wako mmoja ni Moneybags.
Yeah.
Eh? So wewe umejipanga aje kwa hiyo font? Or what can you say about that? Umejipanga vizuri ama hii mambo ya pesa ni porojo?
Unajua siasa inategemea na strategy yako. So kuna ule mtu atakuja juu maybe ni ngumu wa convince mpiga kura, convincing power yake inakuwa ni hiyo pesa. So sitaki kusema sijajipanga na sitaki kusema nimejipanga na pesa, kwa sababu kuna wabunge wengi wameingia bila pesa.
True, true, true.
Yeah. So mikakati tutapanga, lakini wapiga kura wajue ya kwamba kujipanga kwangu niko sawa. Niko sawa na wao. Niko na kitu nimeanza kujifunza, mi husema hapo ulipo na Paul Rop. So
Oh, hapo ulipo na Paul Rop.
yes.
Ah, very nice.
Sasa hapo ulipo na Paul Rop, tutakuja tuketi chini tupangane mimi na wewe mahali ulipo. So sitaki niseme cause siasa ndio ni expensive. Sio kwa wote. Kuna wabunge wengi, kama naweza kupa mfano kama hata mbunge wa Mumias Salasya hakutumia pesa, hata huyu wa Kesses si ati alitumia pesa mingi.
Salasya, yeah. Hata Toto.
Yes, hata Toto wako wengi. So depending na ile strategy unakuja nayo njo ita depend sasa utajipanga aje. Definitely kwa pesa saizi yeye ako na pesa mingi. So mimi sitaenda hiyo direction yake.
But we are sure utafika kila mahali Kapseret because Kapseret constituency si ndogo.
Kila kona nitafika, all the 62 polling stations, all the villages nitafika.
Umefanya benchmarking, ushajua polling station because unajua na deal hapo sababu time ya election Kenya inakuwaga na mambo mengi sana.
Yes. Ukweli?
Unajua unaweza kuwa na wanaitwaga nani hawa wale watu wako wa kuman kura yako. Mpinzani wako anawalipa wanakuwa wake.
Ndio kweli. But sasa advantage sasa, ama naweza sema ni advantage. UDA saizi wametoa hiyo maneno ya ballot papers.
Aha.
Ballot boxes, ballot papers hakuna. So ni digital.
Ni digital. Ah, awesome.
Ukifika siku ya kupiga kura, bora umebeba kitambulisho yako. Inapigwa picha, unaweka kidole, unachagua mtu unataka. So saizi ni kuomba kura. Sasa hata maneno ya pesa sana haitakuwa na hiyo uzito. Kwa usipoomba kura maneno ni ngumu. Sasa lazima kila aspirant Aingie ground.
Lazima uresonate na watu.
Lazima uende uambie watu utawafanyia nini, cause maneno yenye wameambiwa, ingine wamefanyiwa, ingine hawajafanyiwa. Nitarudia ile nilisema, Oscar amefanya good, hajafanya best yenye mimi nitakuja kufanya. Na saa zingine hata kwako hawezi kula sukuma kila siku. Saa zingine unabadilisha, unaenda managu ndio ujue tofauti ya sukuma na managu ni nini. Yes. Na ni only five, Tumekula sukuma sana.
Na mmekula sukuma sana. So tukibaki tu hapo Kapsaret kwako, what do you think is your strong point, your main strength as you are coming in? Unajua kuna wengine wanasema strength yangu niko na Gen Z, wengine
No, my main strength ni nikiweza sema Gen Zs, hiyo ita work pia. But strength sana ni akina mama.
Akina mama.
Akina mama na the youth. Unajua wazee ni wazuri sana, hao ndio wanatupa blessings na mate, wanatuambia basi tembeeni. Alafu wanakuambia tembea tembea tukuone. But wakina mama wanakuwa sure hapo na Ni hivyo.
Wakikushika ni hivyo. Eh? So itabidi utengeneze maleso nini?
Aya.
Last time nasikia kuna watu walikuwa wamelipa kisiagi zote za Kapsaret, watu wanasiaga free.
Yeah. So hatutaenda maleso cause unapata aspirants wengine wanapiga Sudi juu ya maleso. Sasa maleso wacha tuachie Sudi, sisi tutafanya maneno mengine. Maneno ni mingi.
Hapo sawa. Kuna hii issue imerise, eh? Kuna watu wa constituency yenu wanasema hawasaidiki. So they are transferring their votes to other regions, other constituencies. Umesikia hiyo? Because a few leaders from Kapseret wameongea hiyo kitu. So we are wondering what's the problem na mnaweza aje watu wana feel hivyo, because people feel like wamepiga kura sana lakini
Oh, ni usaidizi. Unajua inategemea pia na mpiga kura ile usaidizi anataka. Maybe yake ni ile too personal, sio ile ya kusaidia the whole community. So unajua mtu anaweza sema mimi acha nihamie niende mahali fulani ndio nikampenie mtu fulani ndio akipata anisaidie personally. But kama ni ya kusaidia the whole community ama ile yenye for example mbunge inafaa fanya ama MCA, huyo anaweza msi asihamishe kura yake, abaki tu mahali yako and then achague mtu right, mtu mwenye anajua ni nini anakuja kufanyia watu.
Lakini Wakenya sijui tunakuaga aje. Hii time ya saa zenye kampeni haijafika tuna reason sana, tunasema tutachagua the best person, lakini ikifika time ya campaign sijui nini inatuchanganya akili.
Mostly hatufanyi campaign cause hata mimi for example siwezi laumu mtu yote wa Kapseret kwa sababu ukijaribu kucompare siasa ya before na saa hizi ita change.
Ita change.
Watu wenye wamekuja hapa wengi, hakuna mtu hajasoma saa hizi. So kila mtu ana reason kulingana na sasa sisi tulikuwa tuna wazazi wetu walikuwa na reason kulingana na wakati wao. Kwa sababu maybe walikuwa naambiwa tunawakuja kufanya ABCD. Hata nikitoa mfano ya MCA. Most of the MCAs kazi yao inafaa ikuwe ni oversight na legislation na hiyo representation. But sasa unapata MCA anaenda ground anaambia mtu mimi nitakuja kutengeneza barabara fulani. Hiyo sio kazi yake. Hiyo inafaa ikuwe kazi ya governor, CEC wa roads ama wa nini, wa water. So MCA inafaa tu
But you see people buy that. Society yetu sijui ni masomo, watu wengi wetu hatujasoma ama nini. Usiposema utatengeneza barabara, usiposema utaleta maji, na unajua tu kabisa ni uongo.
hawezi, Si ati wajasoma, ni ile sasa unajua kuna propaganda. Definitely kuna sasa wale watu kazi yao ni kupropagate. Bure watu wamesoma, but kuna mtu anaweza sema uongo hadi unafikiri uongo ni ukweli. So the moment na huyu mtu ako na chance kubwa ya kuongelesha watu mashinani, so huyu mtu atasell hiyo uongo yake mpaka watu wana believe hiyo ni ukweli. But in the near future ama in the coming years, najua maneno itabadilika. Kutakuwa na watu watakuwa wamefunguka akili, wanajua nini inafaa. That is why ni mzuri sisi kama youths tuingie kwa hizo positions, tukuje tuelimishe wenye hawana hiyo elimu, na inafaa viongozi pia tukaribie wananchi wetu, kwa sababu the more.